Haya, na Wizara ya Mambo ya Nje sasa imesema kuwa mwili wa Mkenya ambaye alipigwa risasi nchini Tanzania wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi bado haujapatikana. Wakenya watatu bado wamezuiliwa katika vituo vya polisi huku Wizara ya Masuala ya Nje ikisisitiza kuwa inaendelea kushirikiana na ubalozi wa Tanzania ili kuwezesha mchakato huu kuendelea vyema. Katibu wa wizara hiyo Korir Sing'oei amesema kuwa anaamini Rais Museveni alikuwa akizungumza kwa fumbo tu kuhusu wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo na kuwekwa kwenye jokofu. Victor Ngaruiya anaarifu.
Hatimaye Wizara ya Mambo ya Nje ikiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi imejitokeza na kuwasilisha msimamo wake kuhusu suala la hali ya utangamano wa nchi na majirani zake, sana sana nchi za Muungano wa Afrika Mashariki. Katika uchaguzi wa Tanzania uliofanyika hivi majuzi, maandamano na ghasia zilishuhudiwa nchini humo ambapo Wakenya walijipata katika hali tata. Kulingana na Wizara ya Masuala ya Nje, kesi ya Wakenya wawili bado haijabainika huku Mkenya mmoja akipoteza maisha. Watatu wamezuiliwa katika vituo vya polisi vya Arusha na Dar es Salaam.
High-level diplomatic engagements between Kenya and Uganda eventually led to the release on Friday. They have since been reunited with their families. When I say high level, I mean really high level. President Ruto was engaging with his counterpart on this matter.
Katibu katika wizara hiyo amesema kuwa huenda baadhi ya Wakenya wamefanya wananchi katika nchi jirani wakahisi kuwa michakato yao ya kidemokrasia imeingiliwa, huku akitoa wito wa uwajibikaji kabla ya kuingilia mchakato wa kisiasa wa nchi zingine.
We would actually really wish to implore our brothers and sisters in Kenya that we are in a different context from a constitutional standpoint, from the domain of the extent to which our human rights are protected, from an institutional architecture standpoint. There are protections that you can enjoy in Kenya that might not be guaranteed in other contexts.
Ameongeza kuwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni alikuwa akitumia fumbo aliposema kuwa wanaharakati wa Kenya waliokuwa wamekamatwa na kuzuiliwa nchini humo walikuwa wamewekwa kwenye jokofu.
It is my belief that President Museveni was speaking metaphorically rather than to suggest that there was anything that was done in the manner in which he described it. And therefore, until and unless we are able to get further information with respect to their treatment, at this point in time, I think we can say that we are very pleased that our compatriots are back.
Victor Ngaruiya, NTV.